Unachokiomba hata kama kwa macho ya nyama hakijaonekana, ila kwa kuwa una imani, amini kuwa kile ulichoomba tayari kimetokea. Lakini nataka nikwambie leo, mtu wa Mungu, kila neno linalohubiriwa kwenye madhabahu limebeba hatima ya maisha yako. Ninaona kuna mtu mikono yake kama inatikisika, mikono yake, mikono yake, mikono yake, mikono yake. Yeremia 18:1. Yeremia 18:1. Soma.
Biblia inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana
Ehe. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema,
kusema, ondoka ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi,
toka hapo ulipo, umekaa umekata tamaa, umekaa umechoka, umekaa unalia, umekaa umeona matumaini yako yamepotea. Toka sasa, nenda mpaka kwenye nyumba ya mfinyanzi.
na huko nitakusikizisha maneno yangu.
Kuna maneno yangu nitakusikizisha huko.
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Yeremia akashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama,
na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu.
akamkuta mfinyanzi yuko bize anafanya kazi yake kwa magurudumu.
Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga
Na kile chombo alichokuwa kikitengeneza yule mfinyanzi,
kilipoharibika mikononi mwake yule mfinyanzi,
kile chombo kikaharibika pale kwenye mikono yake yule mfinyanzi.
alikifinyanza tena kuwa chombo kingine,
Akachukua udongo ule ule akakibadilisha, akakifinyanga tena kikawa chombo kingine,
kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya.
kama imani yake ilivyomtuma kukifanya.
Ndipo neno la Bwana likanijia kusema,
Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, sasa wewe Israeli,
enyi Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda?
je, mimi siwezi kuwatendea vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Maana yake huyu mfinyanzi alitengeneza, mimi sijui alikuwa anatengeneza bakuli, sijui alikuwa anatengeneza chungu, sijui alikuwa anatengeneza kikombe, sijui, lakini ninachojua kile alichokuwa anakitengeneza kiliharibika kwenye mikono yake, na kilipoharibika hakukata tamaa, hakuvunjika moyo.
Ndio. Oh yes. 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 Oh yes.
Akasema, kikombe umeharibika, inawezekana haukuwa bora, kuna kitu kingine natakiwa nikitengeneze kilicho bora zaidi ya kile cha kwanza.
Ndio. Ndio. Oh yes. Amen.
Akaendelea kufinyanga kingine, na alipokitazama akakiona ni chema kuliko kilichoharibika.
Oh yes. Ndio.
Mwanangu, acha kuyakumbuka yaliyopita.
Oh yes.
Yaliyopita yamekwisha kupita, yaliyotokea yamekwisha kutokea.
Oh yes. Ndio.
Wewe endelea kufinyanga kitu kingine tena, endelea kuweka tumaini tena, endelea kumwamini Mungu tena, endelea kusimama na Mungu tena.
Power. Amen. Prophesy. Amen.
Kuna kitu kingine bora kuliko cha kwanza.
Ndio. Power. Hallelujah. Prophesy.
Kuna kitu kingine kizuri kuliko cha kwanza. Kile ulipoteza, usikae sehemu moja ukaanza kulia, nimepoteza, nimepoteza, matumaini yako yote ukayapotezea hapo. Huko ni kufeli,
Yes.
huko ni kushindwa, na unakuwa mtu usiye na imani.
Yes. Kweli.
Lakini mtu anayemwamini Mungu haangalii, anasema anainuka, anakung'uta vumbi, alafu safari inaenda.
Amen. Ndio. Power. Hallelujah.
Ni kweli nilikuwa na biashara, ni kweli nilikuwa navyo, lakini sasa sina. Lakini bado haimaanishi kwa sababu sina na Mungu hayupo. Ni kweli nilikuwa na afya, leo ni mgonjwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa sababu ni mgonjwa, sitafia kwenye ugonjwa. Bado nina matumaini.
Yes. Ndio.
Nitainuka, nitapona. Nitainuka, nitatembea.
Yes.
Nitainuka, ayaya.
Aha.
Sema amina kama una.
Amen. Preach his side.
Liko tumaini. Liko tumaini. Liko tumaini.
Yes.
Mungu anamwambia Yeremia, je, mimi si zaidi ya mfinyanzi huyu? Kama mfinyanzi ameona chombo kimeharibika kwenye mikono, akafinyanga kingine tena, je, mimi si zaidi?
Yes. Yes.
Manake hata Kama umepitia kwenye magumu, ninao uwezo wa kukutoa hapo kwenye magumu.
Yes.
Uwezo huo ninao.
Power. Amen. Makofi kwa Yesu. Teach.
Hata kama unalia leo, ninao uwezo wa kukufuta machozi na ukacheka.
Amen.
Sema amina tena nisikie.
Amina.
Soma pale.
E nyumba ya Israel, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile
E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea vile vile
kama mfinyanzi huyu alivyotenda?
kama mfinyanzi huyu alivyotenda?
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Angalieni, kama udongo ulivyokuwa katika mkono wa mfinyanzi,
Angalieni sasa, kama udongo ulivyokuwa katika mkono wa mfinyanzi,
ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu.
ndivyo tulivyo sisi katika mkono wa Mungu.
E nyumba ya Israeli.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Kumbe sisi ni kama udongo kwenye mkono wa Mungu.
Power. Amen.
Manake muda wowote, saa yoyote, ana uwezo wa kukufinyanga ukawa kitu kingine tena.
Yes. Power. Yes.
Vile walivyokuona jana, kesho yako ikabadilika, matokeo yakabadilika.
Ndio. Yes.
Na mimi nataka nikwambie kwa maombi yangu, meza yako ikapinduke.
Yes. Amen.
Ushai kusikia watu wanasema tunapindua meza kibabe?
Ndio.
Na mimi nataka tukapindue meza kibabe.
Ndio.
Tupindue meza kibabe katika jina.
Oh yes.
Waliokudharau jana, kesho wakusalimie.
Amen.
Kesho waseme wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Kesho waseme wewe umefanikiwa.
Yes.
Kesho wakuite boss.
Amen. Amen. Sharpshooter.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Kumbe sisi ni kama udongo kwenye mkono wa mfinyanzi.
Ndio.
Saa yoyote, dakika yoyote unabadilika kuwa chombo kingine.
Oh yes. Thank you Lord.
Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uvunjike moyo? Kwa nini watu wakurudishe nyuma?
Mm-hmm.
Wakati unajijua wewe ni udongo, upo kwenye mkono wa Mungu.
Kweli?
Muda wowote Mungu anabadilisha matokeo.
Kweli.
Muda wowote matokeo yanabadilika.
Oh yes.
Na ndio maana nakwambia unapokuwa mahali kama hapa, kaa kwa kutarajia kupokea dakika yoyote. Kaa kwa kutarajia kupona dakika yoyote.
Amen.
Kaa kwa kutarajia kusonga mbele dakika yoyote.
Fire. Oh yes.
Hey!
Hey.
Usikae kama mshamba mshamba fulani hivi asiye na matumaini.
Ndio daddy.
Kaa kama watu wenye matumaini kwamba dakika yoyote ile Mungu anaweza kubadilisha historia.
Amen. Mm-hmm. Ah.
Inawezekana umekaa hapa unawaza nitakula nini, nitavaa nini, nikitoka hapa itakuwaje? Wakati unawaza hivyo, kumbe Mungu kuna mtu anamfinyanga.
Yes.
Anamwambia leo hii haitafika saa 9. Hii milioni 3 kuna mtu anatakiwa kuipata.
Yes. Yes.
Hii milioni 2 kuna mtu anatakiwa kuipata.
Oh.
Ay.
Fire. Go deeper.
Wewe ni udongo kwenye mkono wa mfinyanzi. Wewe ni udongo kwenye mkono wa Mungu. Mungu anakufinyanga kila muda, anakutengeneza. Anakutengeneza. Wewe unavyotengenezwa hivi, unaona kama vile unaumia. Mungu hayupo, Mungu anioni, Mungu ani Kweli inawezekana unahisi hakuoni, lakini wewe ni udongo, unafinyangwa, unafinyangwa, unafinyangwa. Bado haujatengenezewa shepu, bado haujawekewa mikono, bado ndio kwanza udongo unafinyangwa.
Yes.
Bado haujawekewa macho uone, ndio kwanza udongo wewe unafinyangwa.
Yes.
Hello.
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 Yaani udongo wenyewe haujijui kwamba wenyewe utatengenezewa kitu gani.
Yes.
Yaani nini kitatokea. Wenyewe upo upo tu, yaani upo upo tu udongo. Tukiukusanya hapa leo udongo tukauweka hapa, haujijui kwamba unatengenezwa kuwa kitu gani.
Kweli. Yes.
Wenyewe haujijui.
Ni kweli.
Unanielewa vizuri?
Yes.
Inawezekana hata hapo ulipo umeshakata tamaa, haujijui. Yaani wewe kesho yako itakuwaje? Haujijui wewe utakuwa nani?
Kweli.
Haujijui utaolewa na nani?
Kweli.
Haujijui utazaa watoto gani?
Kweli.
Haujijui, lakini Finyanga.
Yes.
Yeye ndiye anajua siri ya maisha yako.
Amen.
Wewe simama na imani ya mfinyanzi.
Yes.
Mwambie Baba nifinyange vile utakavyo wewe.
Amen. Amen.
Ninajua kuna heshima yangu, ninajua kuna baraka yangu.
Oh yes. Glory, glory, glory.
Hivi mnanielewa kweli?
Yes, Daddy.
Mnanielewa kweli?
Ndio, Daddy.
Wewe ni udongo. Wewe ni nini?
Udongo
kwenye mkono
wa Mungu.
Unanielewa?
Yes.
Na Mungu ndiye mfinyanzi.
Yes.
Anayejua kuitengeneza kazi yako.
Yes.
Kuna wakati Mungu alikufinyanga, shetani akakuvunja, shetani akakuharibu.
Kweli.
Akaharibu sura yako.
Kweli.
Akaharibu kazi yako.
Kweli.
Akaharibu biashara.
Ndio.
Mungu akaanza kukusanya vile vipande vya udongo.
Yes.
Akavikusanya, akaviloweka maji, akamaliza akaanza kufinyanga tena, anaukanda kanda.
Yes.
Ukikata tamaa utagandia hapo.
Kweli. Power. Asante Daddy.
Kuna watu wanakata tamaa, wameungwa ndio kwanza umeota mguu mmoja, kakata tamaa hapo hapo. Huyu hawezi kwenda huyo.
Kweli.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu Mungu ameshamuumba kabisa, limebaki hivi, bado kulipulizia pumzi ya uhai, liondoke, limekata tamaa, linabaki hivi.
Kadipa.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina ya imani tena.
Amen.
Maana hata Mungu katika uumbaji akaumba yakabaki kama masanamu. Alipomaliza akasema nitayapulizia pumzi ya uhai ili uhai uingie ndani yake. Alipofanya wanasema wakawa nafsi
hai. Power.
Kwa kuna mchakato, mtu alianza kutoka akaenda kichuguni, akachimba, akachimba. Hiyo yote ni michakato. Unatolewa wewe.
Yes.
Kuna mahali ulikuwa, watu wakachimba udongo wako ili wakutengeneze uwe kitu kingine.
Yes. Ndiyo.
Kuna watu mlikuja hapa, hey.
Kweli baba. Tulibondekwa bondekwa.
Mlikuja hapa wabaya.
Ndio.
Lakini kaanza kutafuta makeup, maji ya kuoga, nguo nzuri, wengine nikatafuta na brush, kwara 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 kwara.
Yes.
Kwara kwara sugua.
Hallelujah.
Wengine mlikuwa na tabia za ovyo, mnakuja, hey, Mungu akubariki. Hey, na kweli kweli kweli.
Wewe
sema amen. Kuja na tabia za ovyo. Ya unakuta mdada kakaa hapa nakwambia au ni shida kapiga. Hey. Unasema Mungu nisaidie. Ndio watoto ulionipa hawa. Hey. Nikaanza kuwatengeneza, tengeneza, tengeneza, washepu, watengeneze. Wengine mlikuwa hata hamna nani.
Ayo.
Hey.
Hey, hey.
Sema ya. Mlikuwa mjui hata kutembea vizuri, ukienda kama unarudi.
Wewe. Kweli daddy.
Kwa maombi yangu tengeneza watu hawa. Leo ukitembea unaonekana mtu katika watu. Kuna mchakato unaendelea. Kuna mchakato unaendelea. Na mimi nataka nikwambie huko mchakato unaendelea. Mungu akutengeneze tena. Mungu akuimarishe tena. Mungu akuinue tena. Mungu akufanye kitu kipya. Amina wewe kama una.
Amen.
Kuna mchakato.
Yes.
Wanafanya mchezo kitu gani? Kuna mchakato. Kuna mchakato. Haukuwa hivyo. Haukuwa hivyo. Ha! Mwanangu Kathe huyu hapa alikuwa akiongea kama vile karafrash. Na ulikuwa mguse uone.
Atakuchamba asubuhi mpaka jioni mpaka unakufa. Yaani hakupigi. Yeye hakupigi. Ila atakusema utakufa. Yaani kwa kusema tu utakufa. Nikaanza kuondoa zile memory card kwenye mdomo. Kidogo kidogo. Natoa moja moja, moja moja, moja moja, moja. Leo yule pale amenyooka hivi. Ni mchakato.
Power.
Sema amina tena. Ni mchakato.
Amen. Ndio daddy.
Na kwenye kubarikiwa ni mchakato.
Amen.
Kwenye kufanikiwa ni mchakato.
Amina.
Simama na Mungu, Mungu akuchakate.
Oh yes.
Mungu akutengeneze wewe.
Ndio.
Ya. Sema amina kubwa tena.
Amina.
Sema amina ya imani tena nisikie kama.
Amen.
Ni mchakato. Ni mchakato. Watu mlikuja mna sura za kichawi kabisa. Yaani ukimtazama huyu ni mchawi furu. Yaani nakwambia ni mchawi furu. Sura ukiangalia. Yaani wala hata uulize unasema huyu kama haruki anafuga majini. Yaani kama haruki anafuga majini.
Kweli.
Lakini leo ukitabasamu watu wanasema wow.
Hallelujah.
Wow. Ni mchakato. Mpaka watu wana hivi, nyinyi huyo Tetemeko amewalisha nini? Amewapa nini? Mbona yeye? Mbona yeye? Ni mchakato.
Yes.
Wakati wewe unatengenezwa, kuna mtu anatoa jasho ili akutengeneze, ili akubadilishe.
Ndio. Yes.
Rudia mstari wa pili.
Yeremia 18 mstari wa pili.
Ehe.
Ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Nenda kamuone yule mfinyanzi pale.
na huko nitakusikizisha maneno yangu.
Kuna jambo utalisikia. Kuna watu mlikuja hapa kama vile kushuhudia nini kinaendelea.
Kweli.
Naomba unisikilize vizuri. Sema nasikia sikia, yani sijui ni kweli, ila nasikia sikia, ngoja leo niende nione. Na ulivyokuja tukisema inua mikono, yani kuna jambo lako limekuleta. Unanielewa vizuri?
Yes.
Haukuja kusali, ila kuna jambo
Nimekuleta.
Lakini ukitaka kuelewa kwamba hapa hatufanye mazingaombwe, ni Mungu ndiye anayefanya kazi ndani ya watu.
Oh yes.
Ulivyokuja siku ya kwanza ni tofauti na ujio wa siku ya pili.
Kweli.
Na ulipokuja siku ya pili haifanani na siku ya tatu.
Yes sir. Very true.
Mwanzo ulikuwa usemi amina, lakini siku ya tatu unasema amina na unaruka na juu.
Power. Huyo mimi huyo.
Hivi unanielewa vizuri?
Ndio.
Unanielewa? Siku ya nne unasema hey, leo nitawahi kuliko siku zote.
Oh yes.
Nataka nikakae mbele na mimi nione.
Ndio.
Ya. Kama kuna wengine baba huwa anapita na wagusa, na mimi nataka nikae mbele niguswe, maana ninaamini akinigusa nitapona, nitabarikiwa.
Aha. Yes. Very true. Ulikuwepo.
Leo hii uko hapa si kwa sababu ya kushangaa.
Ndio.
Uko hapa kwa sababu una uhakika ninapona.
Yes.
Uko hapa kwa sababu una uhakika na usalama wa
Yes. Power.
hivi. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri?
Yes sir.
Hata kama ulikuja hapa umekata tamaa, lakini moyo uliokuja nao ni tofauti na ulionao sasa.
Ndio.
Mawazo uliokuja nayo ni tofauti na mawazo ulionayo sasa.
Yes. Ndio.
Akili uliokuja nayo ni tofauti na akili uliyokuwa nayo sasa.
Oh yes. Yes. Power.
Ni mchakato.
Nimefinyangwa.
Ni mchakato. Leo uko hapa unasema yani nikikosa ibada nasikia kuugua, yani najisikia vibaya.
Wewe unafikiri ni akili yako? Ni kazi ya mfinyanzi.
Yes.
Ameufinyanga moyo wako.
Kweli.
Ule moyo uliokuwa unapokea taarifa za vigodoro, leo unapokea taarifa za maombi.
Aha.
Leo unapokea taarifa za habari njema.
Wewe.
Ay, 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 ay.
Aha.
Mpaka huko mtaani watu wanajiuliza, kwani vipi? Anasema we. Sasa hivi vigodoro hii kwa Mustafa havina dili.
Hamna.
Nini habari ni tetemeko tu hapa.
Yes.
Ay, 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 ay.
Hallelujah. Power.
Kuna kazi ya mfinyanzi. Mungu akamwambia Yeremia, acha kukaa hapo unakatakata tamaa unalialia tu. Hey, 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 acha kulialia. Twende nikakufundishe kwa vitendo.
Yes.
Uone kwa vitendo.
Mm.
Na wewe Mungu alikutoa kule uje ushangae sijui msukule, sijui uje ushangae nini, uje ushangae nini.
Mm.
Mungu alikutoa kule uje ujifunze kwa vitendo.
Power.
Maana kwa maneno wewe usingeelewa.
Kweli.
Sinawajua nyinyi. Kwa maneno tu wewe ungeelewa.
Power. Hapana.
Kwani wewe uwaonaje wale wanahubiri kule barabarani?
Nawaona.
Ushawahi kwenda kanisani kwao?
Hapana.
Soboto.
Kama mpenda dadi yako piga kofi juu.
Ukikutwa kule, yani wewe ukiwakuta kule unasema niko busy na mambo yangu.
Mm. Kweli.
Lakini jamaa wanahubiri jasho linatoka tiki tiki tiki.
Mm.
Kwani hata unawasamini?
Wala.
Hamna. Hamna. Wasamini wala nini?
Ni kweli.
Ukiulizwa na dini yangu, na kanisa langu, na mchungaji wangu, na zehebu langu mimi.
Mm. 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 Ndio.
Kwa waganga ukosi una dini yako.
Mhm.
Kwa waganga ukosi una zehebu lako.
Mhm.
Kwenye uchawi ndo kabisa.
Mhm.
Lakini Mungu aliposema tetemeko, nenda pale. Kuna waenda kwenye vigodoro utawaponya.
Mm.
Kuna waenda kwa waganga utawaponya.
Yes. Yes.
Utawaponya.
Tunapona. Na tumepona.
Wengine kilichowaleta ni umbea wa kuchukua habari kupeleka kuhadisia, mwisho wa siku ukanasa we mwenyewe. Mungu angemwambia Yeremia, mimi nakwambia nitakufinyanga, utakuwa chombo kipya.
Hakuelewa.
Thubutu. Alishakata tamaa, amechoka.
Mm.
Akamwambia toka, nenda paka kwenye nyumba ya mfinyanzi.
Ndio. Yes.
Kule kuna maneno nitakusikilizisha.
Mm.
We ukatoka ulikotoka, nenda kashuhudie msukule katoka Morogoro kwa tetemeko.
Yes.
Hey, hey. Ukatoka kikiri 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 kikiri. Ulipofika hapa, shida sio msukule, ni maneno uliyoyasikia.
Mm-hmm. Mm. Yes.
Ni lile neno ulilolisikia lilipoingia kwenye masikio yako, ukaanza kusema mbona hapa kama panafanana na mimi, mbona hapa kama pananifaa, mbona hapa ni pazuri sana.
Kweli. Aha. Yes. Ndio. Kweli. Ah, thank you Jesus.
Lakini uzuri wa lile neno ni kwa sababu kuna kitu uliona.
Mm. Kweli. Hallelujah.
Naongea na watu hapo.
Yes, Dad.
Soma pale.
Ondoka ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu.
Huko ndio nitakwambia, ukishafika nitakwambia.
Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi,
Akashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi.
na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu.
Na tazama, akamkuta tetemeko anaendelea na unabii wake hapa. Akamkuta tetemeko anaendelea na maombi yake hapa.
Oh yes.
Wewe umekuja hapa kuja kutazama, lakini ulichokikuta hapa ni neno na maombi.
Mm. Ndio. Oh yes.
Alafu akili yako ikaanza kukwambia, mbona hata mimi ni mgonjwa, mbona hata mimi napitia magumu haya anayoyasema baba, mbona kama anausema moyo wangu, mbona kama anayasema maisha yangu, mbona kama ananizungumzia mimi, huyu baba ananijua kitu gani?
Aha. Ndio. Kweli. Yes. Ndio. Amen.
Huyu baba mbona anayasema maisha yangu? Huyu baba mbona anasema
Ndio.
Yeah. Ay.
Hicho ndicho Mungu alitaka akusikizishe. Na ndio maana akamwambia Yeremia, nenda, ukifika huko kuna maneno yangu nitakusikizisha wewe.
Amen. Power. Asante Yesu.
Unafikiri Yeremia aliyeenda kuona mfinyanzi ndiye yule aliyerudi?
Hapana.
Aliyeenda kuona mfinyanzi aliishia kule kule.
Ndio.
Aliyetoka kule alikuwa ni mtu mwingine, imani nyingine, ana misimamo mingine.
Wewe. Power. Kweli.
Vile umekuja sivyo utakavyotoka.
Yes.
Nasema uondoke umebarikiwa, uondoke umepona, uondoke, uondoke, uondoke na neema, uondoke na kibali, uondoke na miujiza.
Amen. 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 Amen.
Shout amen.
Amen. Receive.
Vile umeingia sivyo utakavyotoka. Yeremia ametoka pale ana imani kubwa. Yeremia ametoka pale ana imani ya kutosha kwamba kwa kweli kutokea hapa nimejitambua kwamba mimi ni udongo kwenye mkono wa mfinyanzi.
Kweli. Yes. Yes. Ndio.
Niwe na matumaini saa yoyote, muda wowote, ninachokitaka kinaenda kutokea.
Aha. Yes. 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 Yes.
Nilichokiomba nitaenda kukipata.
Ndio. Ndio.
Nilichokitarajia kitashuka kwenye maisha yangu.
Yes. Yes.
Sema amina tena.
Amen.
Kuna hali unafika mtu unakata tamaa, unavunjika moyo, hata kama unajua kuomba, kuna mahali huombi tena.
Kweli. Ndio. Kweli.
Yaani unatamani uanze kuomba, Baba katika jina la Yesu, alafu akili inakwambia yale madeni, akili inakwambia wewe una wagonjwa wewe, akili inakwambia, yaani mwisho wa siku unasema Yesu shindwa, Yesu shindwa, Yesu shindwa. Yaani baada ya pepo shindwa, Yesu. Mambo yanakusonga, akili inachoka.
Kweli.
Mwisho wa siku kwenye maombi, Baba ikiwezekana bora nife tu, bora nife ikiwezekana. Alafu unaanza kwanza, hivi nikifa mtoto wangu mdogo itakuwaje? Baba naahirisha kifo, Baba naahirisha. Yaani hueleweki kwenye maombi, hueleweki.
Kweli.
Kuna watu ukisikiliza maombi yao unasema kama ningelikuwa mimi Mungu, sijui.
Pastor.
Yani amechoka akili, moyo, roho na kila kitu. Mpaka maombi yake yamechoka, yanaonyesha yamekata tamaa, yamevurugikana, hayaeleweki.
Kweli.
Mwanangu usikate tamaa.
Amen.
Wewe ni udongo kwenye mkono wa mfinyanzi.
Amen.
Na uzuri tunafinyangwa na Mungu mwenyewe.
Amina.
Tupo kwenye mikono ya Mungu anatufinyanga.
Yes.
Hata kama kuna watu walituharibu, Mungu anatufinyanga tena.
Ndio. Yes.
Hata kama ndugu zako walikuharibu, Mungu akufinyange
Yes. tena.